Anaitwa Shamsa.
Yeah.
Shamsa Ford.
Naam.
Huyu ni mwigizaji.
Yeah.
Kitu ambacho napenda kuhusu Shamsa, ukiachilia mbali hichi alichokiongea leo juu ya wasanii wenzie, waigizaji wenzie na mastaa wa kike kwenye upande wa ndoa, akishare na experience baada ya kile ambacho kimetokea cha Jackie na Jacqueline Wolper pamoja na mume wake Rich Mitindo.
Yeah. Mm-hmm.
Shamsa amekuaga akimwombeaga bwana mume wake bwana. Yaani ile ukitoka nyumbani asubuhi ile anapiga magoti anamwombea mume wake kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Okay.
Mungu akujalie upate hiki upate kile.
Nice. That's very
Nice.
Na ni utamaduni wake.
nice.
So kuna video pia iliwahi kutrend ikimuonesha hivyo.
Akiwa amempigia magoti anamwombea.
Okay.
Amempigia magoti akimwombea.
Yaani amempigia, sijaelewa kidogo.
Anapiga magoti anamwombea mume wake. Hivi si ile asubuhi mwanaume anatakiwa kutoka kwenda kazini.
Mm.
Yeye anamwekea mikono anamwombea. Mungu akamjalia apate hiki apate kile arudi salama. Na imekuwa na matunda.
Safi sana.
Unataka kumsikia mwenyewe kwa nini huwa anafanya hivyo?
Mm.
Kozi utaratibu ambao naufanyaga mimi ni kwanza, kabla sijalala lazima tuombe mimi na mume wangu ya, na la pili, akiwa anatoka nenda kwenye mihangaiko yake lazima nimuombee sana, kwa sababu unajua anapotoka mwanaume ndani, anapoenda anakutana na vitu vingi sana, especially sisi kazi zetu ni mitihani mingi sana, kuna changamoto nyingi zinatokea kwenye utafutaji. Kwa hiyo kwanza huwa namkabidhi kwenye mikono ya Mungu, Mungu amtangulie, pia amsafishie njia anazopita, amepushe na mabalaa, maajali, lolote lilokusudiwa juu yake. Lakini kubwa pia Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye riziki zake huko anakokwenda. Kwa hiyo na akiondoka ile ambayo namwombea yeye, lazima mimi mwenyewe pia nipige mwenyewe nimwombee pia peke yangu, nikiwa mwenyewe lazima nimwombee. Mwenyezi Mungu namkabidhi mwanaume ametoka, umfanyie wepesi, mfungulie huko anakokwenda kwenye zito liwe jepesi. Basi inshallah mambo yanaenda.
Kuna siri yoyote umeigundua kwenye hilo?
Of course naona kila napofanya.